Na ndio sababu hiyo tumesema ya kwamba tupunguze gharama ya mbolea ndio wakulima waweze kutusaidia kuzalisha chakula. Lakini hiyo chakula haiwezi kwenda mahali kama hakuna barabara ya kutosha. Ndio leo mimi nimefika hapa, hii barabara niliwaambia tutawajengea. Mnajua tulijenga barabara kutoka huko Bomet ikakuja ikakwama pale Gorgor. Tukajenga ile barabara kutoka kule Kilgoris ikakuja kukwama hapo Shartuka. Si ndio? Tukajenga barabara ile ingine ilikuwa inatoka Kapolocho ikakuja ikakwama pale Emurua Dikirr, si namna hiyo? Anane. Sasa niliwaeleza hii barabara tutakuja kuunganisha hapa ndio ikuwe sawa sawa. Leo tumefika hapa, tumetoa pesa ya serikali. Huyu contractor mogero ole chito no mengechen konyek. So anane. So na hii barabara sasa tunataka tujenge, tukamilishe, ndio usafiri ya hapa itembee sawa sawa. Vile vile mimi leo naenda kuanzisha barabara pia kule Narok South na Narok West. Vile vile tunataka kuunganisha wale walio kule, tuhakikisha kwamba barabara ya sehemu hiyo pia inaendelea. Vile vile mimi nitakuja kuanzisha barabara hapa leo, barabara ya kutoka pale Gorgor nimemaliza. Tunaenda kuanzisha barabara kutoka Morijo inakuja Ngoswani inaenda Naigara Morijo. Naigara Morijo. Hiyo barabara vile vile kilomita karibu 50 tunaenda kuanzisha leo, kwa sababu tumekubaliana kaunti yetu ya Narok tumeweka pesa zaidi ya bilioni 2 kujenga barabara 8 mpya ambayo itahakikisha kwamba sehemu hii inasonga mbele. Watu wa Narok tunaelewana? Tunaelewana? Vile vile mimi nimefika Narok hii kwa sababu ya kuhakikisha ya kwamba watu wa hapa wanaishi mahali pazuri. Leo nimekuja hapa mambo ya title deed. Tunataka kila mwananchi aishi mahali ambapo ako na uhakika ni kwake, na hakuna uhakikisho ya kuzidi kuwa na hati miliki. Na ndio sababu hiyo mimi naenda kupatiana title deeds hapa leo. Jana nilipatiana title deeds za huko Kilgoris. Leo mimi naenda kupatiana title deeds hapa Emurua Dikirr. Baadaye nitaenda kupatiana title deeds zingine kule Narok West, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba tunaondoa uskwota, mwananchi aishi mahali ambapo anajua ako na hakika hapo ni kwake. Tumekubaliana jameni? Nyinyi mliniambia vile vile ya kwamba nisimamie mambo ya kilimo. Hiyo kilimo tumeweka taratibu ya sawasawa. Tumepunguza gharama ya mbolea. Sasa tumezalisha mahindi zaidi, tumezalisha kahawa zaidi, tumezalisha majani zaidi, tumezalisha miwa zaidi. Na Kenya sasa iko stable, mambo ya food security iko sawasawa. Mliniambia vile vile nisimamie masomo ya watoto wetu, na mulisema ya kwamba mnataka watoto wote kutoka jamii maskini na tajiri wawe na nafasi sawa ya kusoma. Na ndio sababu hiyo tumeajiri walimu 76,000. Na kwa budget hii inakuja nimeweka pesa ya kuajiri walimu wengine 24,000. Tuhakikishe ya kwamba ndani ya miaka 3 tumeajiri walimu 100,000 zaidi. Tuhakikishe ya kwamba kila mtoto wa Kenya anaenda shuleni, anasoma, na kuna walimu wa kuhakikisha kwamba tunaweka usawa kwa mambo ya elimu ya watoto wetu. Tumekubaliana jameni? Na nimesema vile vile ile funding model ya zamani, ile ambayo haikuwa inajua kuna watoto wa kutoka jamii maskini, tumebadilisha sasa kwenda university, kwenda TVET, watoto kutoka jamii maskini wanalipiwa 90% scholarship, ndio watoto wa jamii zote wapate nafasi sawa ya kusoma kule university. Tunaelewana jameni? Si mnataka Kenya isonge mbele ama mnataka tupange namna gani? Na ndio sababu hiyo nimesema ya kwamba Kenya hii hatutaki siasa ya ukabila na chuki na migawanyiko. Na ndio sababu hiyo nimetengeneza serikali ya broad based ya kuleta Wakenya wote pamoja bila ya kujali misingi yao ya chama ama mahali wametoka ama kaunti zao ama dini. Sisi wote ni ndugu moja, kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni?
Mimi nauliza nyinyi watu wa Emurua Dikirr, watu wa hapa Oljobose, mnasema niunganishe Kenya ama mnataka tutengane? Tuunganishe ama tutenganishe? Mnasema tuunganishe Kenya ndio tupange mambo ya kilimo, tuondoe njaa, tupange masomo ya watoto wetu, tuondoe ujinga, tupange uchumi wa Kenya, tuondoe umaskini, tujenge barabara, tuunganishe stima, tuwete title. Wangapi wanasema tuunganishe Kenya, tufanye hiyo kazi pamoja? Bas, hiyo ndio kazi nyinyi mlinipatia na nafanya na bidii, si ndio? Na msikuwe na wasiwasi, hawa wengine nitawakaranga hapa mbele watashangaa. So wacheni story mingi. Hapa niko na naibu wa rais anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Mnajua wewe ni bwana, mpigie makofi na kwa naibu wa rais ako area.
Dikirr hoye! Narok hoye! Mimi yangu ni mawili kwa sababu rais ameshaongea. Ya kwanza, nataka kwanza niseme ya kwamba rais amefika hapa kwetu Emurua Dikirr na Narok mambo ya maendeleo, si ni kweli? Rais hajakuja hapa siasa, leo amekuja mambo ya maendeleo. Rais amekuja hapa mambo ya hii barabara yetu. Mungetaka tuendelee kujenga barabara? Rais atusaidie tujenge hii barabara. Amekuja hapa mambo ya stima. Mungetaka tuongeze stima yetu? Tuendelee na kazi ya stima. Amekuja hapa mambo ya kupeana hati miliki ya mashamba yetu. Mungetaka rais aendelee na kazi ya title deeds? Aendelee asiendelee? Aendelee na title deeds, aendelee na barabara, aendelee na stima, tusongeshe Kenya mbele. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, tunakushukuru, na mimi kama mtu yako ya kukusaidia kazi hii barabara umeanzisha, mimi nitarudi hapa kuangalia mahali imefika baada ya wiki chache, kwa sababu rais anataka sisi ambao tunamsaidia kazi tufuatilie yale mambo ambaye ameanzisha kuhakikisha imekamilika haraka, ama namna gani? Niendelee na hiyo kazi ya kusukuma mambo ya serikali, kusaidia rais kazi. Wangapi wanasema niendelee? Ya mwisho, vile vile nimeona kuna watu pale wanaongea maneno ya siasa. Kama vile rais ametuambia, sisi tunafuata ile wasia iko katika maandiko matakatifu, inasema ya kwamba kila jambo liko na majira yake. Na sasa hivi sio majira ya siasa, sasa ni wakati wa kuhudumia wananchi wa Jamhuri ya Kenya. Ile tumesema kwa sasa ni kwamba lazima tuungane, tuwe kitu kimoja, ndio maendeleo ipatikane haraka. Siku ya siasa ikifika, tutanyoroshana na hao wanaume wanapiga kelele hapo, tutawamalizia asubuhi na mapema. Si namna hiyo? Mungetaka rais aendelee kuunganisha Kenya ndio maendeleo ipatikane haraka, na mimi nimsaidie kazi. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wacha nione wale wanasema tuendelee na hiyo barabara. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Acha niite Patrick Ole Ntutu, gavana wetu wa Narok.
Asante sana, Your Excellency the President of the Republic of Kenya, Professor Kindiki, Vice President wetu, na waheshimiwa wetu wabunge wako hapa na wakaaji wa Olchapose ama Olormasani, hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Hebu tukaribishe wageni kwa kutoa mkono namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Your Excellency, mambo yangu ni matatu tu ama mbili. Kwanza nichukue nafasi hii nikukaribisha hapa Narok County. Jana tulikuwa nawe the whole day. Leo tuko hapa Emurua Dikirr, bado tutaenda huko South. Lakini niseme hivi, wakaaji wa Narok, sisi tumeamua kama watu ya Narok ya kwamba tunafanya kazi na rais wetu William Samoei Ruto, na nafikiri sisi wote tumekubaliana hiyo. Tumekubaliana ama hatujakubaliana? Your Excellency, mimi nataka nikuombe tu kitu kimoja ya